Maswali mengi yaliweza kuibuka kuhusiana na ratiba mpya ambayo iliweza kupangwa tena na bodi ya ligi mara baada ya hapo awali kuipangia mechi ya Simba dhidi ya Pamba Jiji FC ambao Pamba watakuwa wenyeji wa mchezo kuweza kubatilishwa. Tarehe ilikuwa ichezwe tarehe 21 mwezi huu wa 11, lakini bodi ya ligi iliweka wazi kwamba itaipangia tarehe nyingine kutokana na ratiba ya Simba ambayo iko mbele yao. Kombe la shirikisho barani Afrika inawahusu mara baada ya kutoka kwenye kalenda ya FIFA kunako timu za taifa. Lakini mengi yameweza kuibuka mara baada ya tarehe mpya kupangwa na tarehe 22 ndiyo mbungi tena kupigwa hapo, lakini taarifa zilikuwa zinadai ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wao binafsi ndo wamekwenda katika bodi ya ligi na kuomba mechi yao ipangwe tena hii ili waweze kucheza zaidi, waweze kujiandaa kuelekea mtanange wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Bravo, ambapo kwa upande wa Simba amefunguka Ahmedally, afisa habari huyu, na kuweka wazi kwamba wao wana furaha kutokana na bodi ya ligi kuweza kuwapangia upya tarehe ya mchezo huo dhidi ya Pamba Jiji FC. Lakini kubwa zaidi ni maswali kwamba Simba wao ndo walienda kuiomba hiyo mechi ama ni bodi ya ligi wao wenyewe wamefanya maamuzi ya kuipanga. Ahmedally hajataka kuweka wazi. Kubwa zaidi amesema kinachotakiwa kufahamika ni kuhusiana tu na kwamba wao wanafurahia na mechi tayari imepangiwa tarehe, kwa sababu itakuwa ni vyema zaidi hata wachezaji walioko kunako timu zao za taifa watakuwa tayari wamekwisha kurejea katika majukumu yao kukitumikia kikosi cha Simba. Hivyo ni muda sahihi wao kujipanga sawa kuelekea mchezo dhidi ya FC Bravo. Lakini kwa upande wa bodi ya ligi pia waliweka wazi kwamba wao binafsi ndo wameipangia tarehe na sio Simba wameweza kuomba hiyo mechi kama ambavyo ilikuwa inasikika hapo awali. Mambo ndio yako hivyo kwa upande wa Simba, na maandalizi yao tayari yamekwisha kuanza kuelekea mtanange huo dhidi ya Pamba, lakini dhidi ya FC Bravo ambapo kikosi tayari kimekwisha kuingia katika uwanja wa mazoezi kwa wachezaji ambao hawako kunako timu zao za taifa. Mambo ndio yako hivyo. Tujuze nawe maoni yako kuhusiana na hii ratiba, itakuwa na ubora kiasi gani kwa upande wa Simba kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Bravo. Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.